Bana, mambo vipi? Kuelekea siku ya wapendanao, tunazungumzia Valentine Day ya tarehe 14. Ameamua Rayvanny kufanya kile alichoweza kuahidi mashabiki zake na ameachia EP yake na ni Flowers 2. Ameweza kuiachia siku ya leo tarehe 10 ya mwezi wa pili 2022. Alituahidi a long time kwamba ataachia EP yake Flower 2. Yani kulikuwa kuna ile ya kwanza lakini ni ya pili, extended playlist ya Rayvanny, ambako ngoma ya kwanza ni I Miss You pamoja na Zuchu ambayo tayari alishaiachia na tuliona. Ya pili ni My Love ambayo amemshirikisha Rocky. Ya tatu ni Falling Love ambayo amemshirikisha Nadia Mukami. Ya nne ni Fundi kwa Mwenyewe. Ya tano ni Bonnie and Clyde. Ya sita Wanaoweseka tunaifahamu. Ya saba ni Sweet ambayo ndani yake yuko Gucci. Ya nane ni Honey ambayo ndani yake yuko Ray C. Ya tisa ni The Quiero ambayo yuko Marioo ndani yake. Sasa najua kabisa kwamba ni moja kati ya EP ambayo watu wengi walikuwa wanaisubiria. Tufahamu tu kwamba msanii huyu wa Bongo Flava Raymond Mwakyusa, tunamzungumzia Rayvanny, ni moja kati ya msanii ambaye alitanguliza na akatangaza ujio wa EP yake Flower 2 na ametimiza hilo kwa mafans wake. Tuseme tu kwamba tunamsubiria kwa sababu tunajua Rayvanny ni moja kati ya msanii ambaye huwa akitoa EP extended playlist huwa inapanda kwa kasi sana na inafuatiliwa sana. Moja ni kueleze, hii inapelekea kuonyesha kwamba anapendwa sana na anakubalika sana kwenye nyimbo za kubembeleza au nyimbo za hisia, nyimbo ambazo zinachukua emotional ambao watu wengi wanamsikiliza. By the way, wadada pia wanapenda, kwa hiyo tutegemee challenge nyingi sana huko TikTok, tutegemee kuona vingi zaidi ambavyo tulikuwa tumeviona kwenye ile Flower ya kwanza, ambayo pia ni extended playlist ambayo ilimfanya Rayvanny akawa considered kwenye tuzo za Grammy, na tuliona jinsi gani ambavyo alikuwa considered. Ni kwa sababu ile EP ilifanya vizuri, ikasikilizwa zaidi, ikapeleka mpaka yeye kuwa considered kwenye tuzo za Grammy. Tuangalie pia hii EP ya pili, Flower hii ya pili itamuingiza wapi? Tukumbuke tu kwamba ni moja kati ya EP ambayo watu wengi walikuwa wanaisubiri kwa hamu. Tutaangalia pia ni kwa namna gani ambavyo itafanya vizuri kwenye digital platform mbalimbali. Kama tunavyojua huwa anasikilizwa sana na watu huwa wanamfuatilia sana, anatafutwa sana kwenye digital platform. Hapa nikiwa nazungumzia Spotify, nikiwa nazungumzia Apple Music, YouTube, nikizungumzia Boomplay, nikizungumzia Audiomack, nikizungumzia iTunes. By the way, kwenye digital platform mbalimbali ambazo atakuwa amepakia EP yake extended playlist ambayo ilikuwa inasubiriwa kwa hamu. Cha muhimu, wewe pia nakupa ruhusa ya kusikiliza hiyo extended playlist, then utaniambia ni ngoma gani ambayo unaikubali, kwa sababu mimi binafsi ngoma ambayo naikubali kwenye extended playlist ya Rayvanny ni ngoma ambayo yeye ameweza kumshirikisha Marioo. Tunaizungumzia Te Quiero, ambayo ni moja kati ya ngoma ambayo mimi kwangu mimi naipenda zaidi kuliko ngoma zingine zote, ngoma namba 9. Najua kila mtu atakuwa na favorite song yake. Kuna wengine wanapenda namba 2, kuna wengine wanapenda namba 4, wengine namba 5, wengine namba 6, wengine namba 7, wengine wanapenda namba 1 ambayo ameisha i-release ile ngoma ambayo ni I Miss You yeye pamoja na Zuchu. Hakikisha kwamba una subscribe channel yetu YouTube na kutana na notification. Bye bye.